There is none like the Lord. Amen.
Hakuna mwingine kama Bwana.
There's nobody like the Lord.
Hakuna mwingine kama Bwana.
Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna, hakuna Mungu kama wewe. Hakuna kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Amen. Amen. You don't have to worry. There's none like the Lord.
Hakuna kama Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
You may be seated.
Mweza keti sasa.
You know, many times we feel like in life that we are defenseless.
Wakati mwingi tunahisi ni kama duniani hatuna jambo la kutukinga.
We face trials and troubles.
Tunakutana na majaribu mengi.
I don't know about you.
Sijui kukuhusu wewe,
Maybe it's only in America.
labda ni Amerika peke yake,
Maybe we only have problems in America.
labda shida ziko Amerika peke yake.
Do you have problems here?
Hapa Kenya mko na mashida,
Yeah. Everybody has problems.
kila mtu ako na taabu,
Everybody has troubles.
kila mtu ako na shida,
But we are not alone.
lakini hatuko peke yetu.
Amen.
Amen.
The Bible said, in the world you have tribulation.
Biblia inasema katika dunia kuna tribulation,
But fear not.
lakini usiogope, usiogope, usiogope.
Fear not. Do not be afraid. Jesus said, I have overcome the world.
Yesu alisema kwamba nimeshinda ulimwengu.
Not only my problem and your problem, but he's overcome the whole world.
Sio shida zangu peke yake na shida zako tu, lakini shida zote za dunia.
Any problem that comes our way, Jesus has already defeated it.
Shida yote inakuja upande wetu. Yesu ameshaishinda.
And we only need to walk in his victory.
Tunafaa tu kutembea katika ushindi wake.
Amen.
Amen.
So we are not defenseless.
Hatuko bila kinga.
He has given us weapons.
Yeye ametupatia silaha.
Amen.
Amen.
He said, I'm going away,
Alisema ninaenda,
but I will not leave you comfortless.
lakini sitawawacha bila msaidizi.
I'll send the Holy Spirit.
Nitatuma Roho Mtakatifu.
But I want to talk about a couple of weapons today.
Lakini nataka kuongea kuhusu silaha aina fulani siku ya leo.
And I want to title my message,
Nataka kupatia kichwa ujumbe wangu, niko na silaha zangu.
I've Got My Weapon. Amen.
Amen.
Everybody say, I've got my weapon.
Kila mmoja sema niko na silaha.
Hallelujah.
Amen.
2 Corinthians chapter 10,
Corinthians wa pili sura ya 10 mstari wa 4 na wa 3 na 4.
verse 3 and 4. For though we walk in the flesh,
Kwa kuwa tunatembea katika mwili,
we do not war after the flesh.
lakini hatupigani na mwili na damu,
For the weapons of our warfare are not carnal,
kwa sababu silaha za vita yetu sio vya kimwili,
but mighty through God to the pulling down of strongholds.
lakini mighty through God kuweza kushusha chini strongholds.
And then the Bible says in Psalm 107, verse 20, I'm only reading one verse.
Na katika Psalms 107 verse 20
He sent his word and healed them.
alituma neno lake na kuwaponya.
He sent his word and healed them and delivered them from their destruction.
Alituma neno lake na kuwaponya na kuwaokoa kutoka kwa uharibifu wao.
The first weapon I want to talk about is
Silaha ya kwanza nataka kuzungumzia ni
the word is a weapon.
neno ni silaha.
Amen? The word of God is our weapon.
Amen. Neno la Bwana ni silaha yetu.
Come on now. I want to make sure I'm at the right church this morning.
Nataka kuhakikisha kwamba niko kwa kanisa ambalo ni the correct one.
I said the word of God is our weapon.
Neno la Bwana ni silaha letu.
Amen.
Amen.
There's power in the word of God.
Kuna nguvu katika neno la Mungu.
There's power in the word of God.
Kuna nguvu katika neno la Mungu.
The Bible said where the word of a king is, there's power.
Inasema mahali neno la mfalme iko kuna nguvu.
Hallelujah.
Haleluya.
Many times we are praying, oh God, would you take care of this situation for me?
Mara mingi tunaomba Mungu, hebu tutendee jambo hili ama lile.
But God wants us to learn to use His word as a weapon.
Bwana anataka tutumie neno lake kama silaha.
He's already spoken.
Ameshanena.
Amen.
Amen.
He's already given His power.
Ameshatupatia nguvu yake.
He has saved us. He has filled us with the Holy Ghost.
Ameshatuokoa. Ametujaza na Roho Mtakatifu.
He has given us gifts of the Spirit.
Ametupatia gifts za spirit.
He has equipped us and empowered us.
Ametupatia chote kile tunachohitaji.
And now He wants us to use the weapons He has given us.
Na sasa nataka tutumie silaha zile ametupatia.
We pray, oh God, get the devil off of my back.
Tunaomba Bwana, ondoa shetani kutoka nyuma mgongo wangu.
But God says, I've given you my word.
Lakini Bwana anasema, nimekupatia neno langu.
I've given you the weapon.
Nimekupatia silaha.
I've given you what you need.
Nimekupatia kile unahitaji.
You've already got my power.
Uko na nguvu yangu.
You get the devil off your back and do it in my name with my word.
Wewe muondoe na uitende kwa jina langu na neno langu.
Amen. All right, that's the end of my message. You may go home. Not really.
Amen.
But that would be enough. Come on, that would be enough. Hallelujah.
Amen.
Thank God for the power of His word. What happens when we speak the word?
Nini inatendeka wakati tunanena neno lake Bwana?
Devils back up.
Mashetani wanarudi nyuma.
Demons tremble.
Mapepo zinatetemeka.
The disciples said, demons are subject to us when we call your name.
Mitume walisema kwamba mapepo wanatutii tunapoita jina lako.
What happens when we speak the word of God?
Nini inatendeka tunaponena neno la Bwana?
Darkness flees.
Giza inaondoka.
I'm telling you, the devil is afraid of the word of God.
Shetani anaogopa neno la Bwana.
Amen.
Amen.
We just need to learn to use it.
Tunafaa tu kuelewa kuweza kuitumia.
Use what God has given us.
Tumia kile Bwana amekupatia.
Amen.
Amen.
It's a weapon.
Ni silaha, ni kama chombo ambao Bwana amekupatia,
It's like a tool that God has given us. But we need to remember to use it.
lakini tunafaa kukumbuka kutumia.
When Jesus had been in the wilderness 40 days and 40 nights,
Yesu Kristo alipokuwa jangwani miaka siku 40
and he was tempted of the devil.
na akajaribiwa na shetani.
Remember what Jesus used?
Kumbuka kile Yesu alitumia.
Jesus said, it is written.
Yesu alisema imeandikwa.
Amen?
Amen.
Every time the devil tempted him, he said, it is written.
Kila wakati shetani alimjaribu Kristo alisema imeandikwa.
Now remember, this is Jesus Christ.
Kumbuka huyu ni Yesu Kristo.
Jesus, the Anointed One.
Yesu ambaye anointed.
God in the flesh.
Ni Mungu akiwa ndani ya mwili.
But yet he used the word.
Lakini hata naye pia alitumia neno.
If the Son of God used the word, surely we must use the word.
Ikiwa mwana wa Mungu alitumia neno, hata nasi pia tunafaa kutumia.
Amen.
Amen.
And we need to say, devil, it is written.
Na tunafaa kumwambia shetani imeandikwa.
The devil said, command these stones to be made bread.
Shetani akasema amuru hii mawe ibadilishwe iwe mkate.
Jesus said, let me think. I think I remember a scripture.
Yesu akasema hebu nifikirie, nakumbuka mstari fulani katika Biblia.
Oh yeah.
Okay, ndio.
Man shall not live by bread alone,
Mwanadamu ataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo kwenye kinywa chake Mwenyezi Mungu.
but by every word that proceedeth out of the mouth of God. Amen.
Amen.
He spoke the word.
Alinena neno.
I'm preaching today the word is a weapon.
Nami nahubiri siku ya leo neno.
Oh, I'm glad I've got my weapon today, aren't you?
Niko na silaha yangu siku ya leo.
I'm glad we have the word of God today.
Ninafurahi kwamba niko na asante Bwana kwa neno lake.
Thank God for his word. Hallelujah.
Amen.
Am I going too fast?
Let's go.
Hallelujah.
Amen.
The Bible says in Hebrews chapter 4, verse 12.
Biblia inasema katika kitabu cha Hebrew.
You can read with me if you want. No, you can read me. Huh? You want to read me? Oh, you got to read Swahili. Gotcha. Hallelujah.
Amen.
Hebrews chapter 4, verse 12. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Amen.
For the word of God is quick and powerful. Verse 12.
Maana neno la Mungu li haki, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, Tena ni jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo.
Amen. So this verse says that the Word of God is alive.
Inasema kwamba neno la Mungu liko hai.
God's Word is alive.
Neno la Mungu liko hai.
We read it on, it just looks like ink on paper.
Inaonekana tu ni kama wino kwenye karatasi,
But something happens when we speak it by faith.
lakini kuna jambo inatendeka tunaponena hili neno kwa imani.
The life of God is released.
Uhai wa Bwana unaachiliwa,
The power of God is released.
nguvu ya Bwana inaachiliwa.
Whatever situation we're going through, maybe we're dealing with a rebellious child.
Hata tuwe katika jambo gani, labda ni mtoto ambaye hakusikizi kama mzazi, kuna nguvu katika neno la Bwana.
Amen. There's power in the Word of God. We can speak the Word.
Tunaweza kunena hilo neno, na tunapolinena hilo neno,
And when we do that, the power of God is released out of that Word
nguvu ya Bwana inatoka pale katika lile neno, kwa sababu neno hilo liko uhai.
because it is alive. Amen.
Amen, liko hai, na Biblia inasema kwamba iko na nguvu.
It's alive, and the Bible said it is powerful. How many believe today the Word of God is powerful?
Nani anakubaliana nami siku ya leo?
Oh, yes, it is.
Amen, kweli iko na nguvu.
The Word of God will make a lame man get up and walk.
Neno la Bwana litamfanya kiwete amke na kutembea.
The Word of God will make blind eyes open.
Itafanya macho ya kipofu ifunguke.
The Word of God will make demons flee.
Itafanya hata mapepo kukimbia.
That is the power of the Word of God.
Hiyo ndio nguvu ya neno la Bwana.
He said it's alive and powerful.
Iko hai na iko na nguvu.
He said it's sharper than any two-edged sword.
Amesema kwamba ni sharp kuliko hata upanga ukatao kuwili.
It can even discern our thoughts, the thoughts of our heart.
Inaweza hata elewa kimafikira yako ile iko ndani ya moyo wako.
So we know there's power in the Word of God.
Kuna neno, nguvu katika neno la Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Matthew chapter 8, verse 8.
Amen. Mathayo sura ya 8 mstari wa 8.
Matthew 8:8.
Amen.
We want to look again at Jesus speaking the word. That always amazes me.
Amen.
Amen.
Amen. Hiyo inakuwa ya kuniamaze wakati wote.
He could just speak his word.
Angenena tu neno,
Because when Jesus spoke, it was the word of God.
sababu wakati Kristo alinena, hiyo ilikuwa ni neno la Mungu.
But he left it for us today.
Na sasa siku ya leo ametuachia sisi.
And the word of God is like a capsule.
Na neno la Bwana ni kama capsule.
And when we speak it in faith,
Tunapoinena kwa imani, hiyo capsule inafunguka na neno la Bwana linatoka ndani ya hiyo,
the capsule opens. And the word of God is released. The power of God is released.
na nguvu ya Bwana inatoka pale ndani.
So what happens if we pray, but we never declare God's word over our life?
Kwa hivyo nini inatendeka tunapoomba na tunene neno la Bwana juu ya maisha yetu?
We only ask God to do it, but we never speak his word.
Ni kuitisha tu, tunaambia Bwana tutendee, lakini hatuneni hilo neno lake.
We never declare his word.
Hatuneni hiyo neno juu ya jambo yote.
That word is still in the capsule.
Hiyo neno bado iko ndani ya hiyo capsule.
Amen. Still waiting to be released.
Kokoa bado ikingojea kufunguliwa kutoka.
Amen.
Amen.
I want the power of God to be released on my problems, don't you?
Nataka nguvu ya Bwana ikuje juu ya shida zangu.
Do you want God working on your problems?
Unataka Bwana atendee kazi shida zako.
I don't want it to stay in the capsule.
Sitaki ikae hapo ndani ya hiyo kokoa.
I want it to be released on our children, problems on our job, problems with our finances,
Nataka ifunguliwe itoke juu ya watoto, shida za kazi yako, shida katika pesa zako,
problems in our marriages.
shida katika ndoa yako.
You say, Apostle, Christians have marriage problems.
Unasema apostle, ati Wakristo wako na shida za kindoa.
Yeah.
Ni kweli, ndio, lakini tunaifanyia kazi na Bwana anatusaidia ili tuwe na ndoa ambazo ziko na furaha.
But we work on them. And God helps us. And we can have happy marriages. Amen.
Amen, haleluya.
Hallelujah. Matthew 8:8.
Mathayo 8:8.
Sorry, Matthew 8:5. I apologize.
Pole,
Beginning with verse 5.
8:5, kuanzia hapo 5.
And when Jesus was entered into Capernaum,
Hata alipoingia Kapernaumu,
there came unto him a centurion beseeching him,
akida mmoja alimjia,
and saying, Lord,
alimsihi akasema, Bwana,
my servant lieth at home sick of the palsy,
mtumishi wangu amelala nyumbani mgonjwa kwa kupooza, anaumwa sana.
grievously tormented.
And Jesus saith unto him, I will come and heal him.
Yesu akamwambia, nitakuja nimponye.
The centurion answered and said, Lord,
Yule akida alijibu akasema, Bwana,
I am not worthy that thou shouldest come under my roof,
mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu,
but speak the word only,
lakini sema neno tu
and my servant shall be healed.
na mtumishi wangu atapona.
And Jesus said unto the verse 13 now, and Jesus said unto the centurion,
Naye Yesu akamwambia yule akida, nenda zako
Go thy way, and as thou hast believed, so be it done unto thee.
na iwe kwako kama ulivyoamini. Mtumishi wake akapona saa ile ile.
And his servant was healed in the selfsame hour.
Amen. Mtumishi akapona saa ile ile.
Amen.
Amen.
He said, Lord, just speak your word.
Bwana, nena tu neno lako.
You say, yeah, Apostle, but that was Jesus.
Mnasema huyo ni Yesu alisema vile.
But Jesus said, these works that I do,
Lakini Yesu alisema, hii mambo ambayo ninatenda hata nanyi pia mtatenda.
you shall do. Victory International Fellowship shall do.
Victory International Fellowship inatenda.
Amen. So whatever Jesus did, that's what we're supposed to do.
Kile Yesu alitenda ndio unafaa kutenda,
And we're supposed to expect the same result.
na tunafaa kutarajia hiyo hiyo results.
Just speak the word.
Nena tu neno,
Speak the word over your life, over your family.
nena hilo neno juu ya familia yako.
Speak the word when we need healing.
Nena unapohitaji uponyaji.
What does the word of God say about healing?
Neno la Mungu linasema nini kuhusu uponyaji?
By his stripes we are healed.
Kupitia stripes zake tumeponywa.
So Lord, we declare that by your stripes we are healed today.
Na ndio tuna declare siku ya leo, kupitia mijeledi yako tumepona siku ya leo.
Hallelujah.
Amen.
I remember many years ago,
Nakumbuka miaka mingi iliyopita, usiku sana, mtu akanipigia simu
late in the night, someone called me and they said, you need to come to our house.
akaniambia unahitaji kuja kwa nyumba yangu.
I said, why?
Kwa nini? Nikamuuliza.
Well, actually, I said, why?
Nikauliza nikiwa na sauti yani natoa kulala tu.
They said, because my family member has a demon.
Wakasema kuna mtu hapa kwetu ambaye ako na pepo ndani yake.
I said, how do you know they have a demon?
Unajuaje ako na pepo ndani yake?
And they began to tell me.
Akaanza kunielezea.
You know, I didn't want, I thought it could have just been a husband and wife having an argument and she thinks he has a devil.
Nilidhania tu ni bibi na bwana wanagombana, lakini yeye akadhania yeye ni pepo ako nayo.
Well, that's funny in America, but anyway.
Hiyo Marekani hiyo inachekesha sana.
But they said, we want you to come and cast the demon out.
Wakasema tunataka uje na uje ufukuze hiyo pepo.
Now, mind you, I don't know these people.
Hawa watu hata siwajui, sijui hata ni wapi wanaishi,
I don't know where they live. I don't know if they want to rob me when I get there.
hata sijui kama ni wezi wananitega,
I don't know if they want to kill me when I get there.
sijui hata kama wanataka kuniua nikifika mahala pale.
And the Holy Ghost said,
Roho Mtakatifu akaniambia nena tu neno.
just speak the word. I said to the woman,
Nikanenea huyo mama
I said, I don't need to come there.
nikamwambia sihitaji kuja mahala pale,
I said, I've got power in the name of Jesus.
niko na nguvu katika jina la Yesu.
All I have to do is speak the word.
Kile nafaa tu kufanya ni kunena lile neno.
I said, put it on speakerphone
Nikamwambia hebu weka simu kwenye speaker,
and let me speak the word.
wacha nilinene hilo neno.
I said, demons obey me
Nikasema pepo nyinyi, hebu nitii ninaponena kwa jina la Yesu.
when I speak in the name of Jesus. Isn't that right, church?
Amen.
Demons obey you when you speak in the name of Jesus.
Pepo zinakutii unaponena kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Amen.
There's power in God's word.
Kuna nguvu katika neno la Bwana.
We can speak the word of God and things begin to happen.
Tunaweza neno la Bwana na mambo inaanza kutendeka.
Amen.
Amen.
We can speak the word of God
Waliponena neno la Bwana,
and sickness has to go.
magonjwa lazima iende, shida lazima ziende.
Problems have to go. Amen.
Amen.
They may not go immediately.
Inaweza kuwa haiendi saa hiyo hiyo.
That's called a miracle.
Hiyo inaitwa miracle, miujiza.
Sometimes it takes a while.
Wakati mwingine inachukua muda.
So what do you do then?
Unafanya nini wakati huo?
You keep speaking the word.
Zidi kunena neno, zidi kuamini Mungu.
You keep believing God. Everything that ever happened in the Bible
Kila jambo ambalo ameshawahi kutendeka ndani ya Biblia
came because somebody spoke the word of God.
ilikuja sababu kuna mtu fulani alinena neno la Mungu.
Amen.
Amen.
We are here to say what God said.
Tuko hapa kusema kile Bwana anasema.
Amen.
Amen.
We're here to speak the word of God over this world.
Tuko hapa kunena neno la Mungu juu ya hii ulimwengu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Too many people worry over their problems.
Watu wengi sana wanajali kuhusu shida zao,
But here's the key.
lakini hii ndio funguo.
People spend much time speaking about their problem
Watu wengi wana spend masaa yao mengi wakinena kuhusu shida zao
instead of speaking to their problem.
kuliko kunenea hiyo shida.
Oh, you didn't get that.
Hamkushika hiyo.
People talk about their problem.
Watu nena kuhusu shida zao, wanateta kuhusu hizo shida, wanakuwa hata wakujali sana kuhusu hizo shida.
They complain about their problems. They worry about the problem. Huh? Now, maybe you don't, but I know people that do.
Labda wewe hufanyi vile, lakini najua watu hufanya vile.
They talk about their problems.
Wananena kuhusu shida zao, wanaongea na bibi zao, hata wananena na bwana zao,
They talk to their wife. They talk to their husband. They talk about how big the problem is.
wanaongea kuhusu vile mashida zao ni kubwa, sijui kama kutawahi badilika.
I don't know if it's ever going to change. They speak about their problem, but they never speak to their problem.
Wanaongea kuhusu shida zao, lakini hawanenei mashida zao.
Your mountain is waiting on your voice.
Mlima wako umengojea sauti yako.
Jesus said in Mark 11,
Yesu akasema katika kitabu cha Mark 11,
if you say unto this mountain,
ukisema kwa hii mlima, we mlima ng'oka, ondoka mahala hapa na uende hadi baharini, na usiwe na shaka moyoni mwako, lakini uamini yale maneno unanena itakuja kutimia,
be thou removed, and be thou cast into the sea, and doubt not, but believe those things you say shall come to pass, you shall have whatever you say.
utapata kile chochote kile umeitisha.
Amen.
Amen.
Most people say, boy, that's a big mountain.
Watu wengi wanasema hiyo ni mlima mkubwa sana,
I could never climb that mountain.
siwezi panda huo mlima.
And they describe the mountain.
Na wanaongea kuhusu mlima ule, wanaongea kuhusu milima iliyo juu ya hiyo mlima, I mean miti iliyo juu ya hiyo mlima.
They talk about the trees on the mountain. You know the mountain is a problem, right?
Unajua mlima ni shida sasa.
You with me here?
Kwa hii example, mlima ni shida.
Yeah. The mountain is an issue in their life.
Mlima ni shida fulani katika maisha.
And they talk about how big it is.
Sasa watu wanazungumzia vile mlima ni mkubwa.
How many know the more you talk about a problem, the bigger it gets?
Unajua ukizidi kuzungumza kuhusu shida, shida yenyewe inaonekana kubwa hata zaidi kuliko vile ilivyo.
But the Bible said, don't speak about it, speak to it.
Lakini shida, Biblia inasema usiongee kuihusu, inenee.
But don't just say just anything.
Usiseme jambo lolote tu unapoinenea.
Say what God said.
Sema kile Bwana alisema kuhusu hiyo mlima.
Come on, help me preach today.
Hebu nisaidie kuhubiri siku ya leo.
Turn and tell your neighbor, say what God said.
Hebu mwambie jirani yako, sema kile Bwana anasema.
Now, you didn't say that the way I said it.
Au kusema vile nimesema.
You need to say that in your best preacher voice.
Sema kama mhubiri anahubiri.
Come on. You know, like you were talking to your child.
Iseme vile kama ungeambia mtoto wako.
Say what God said.
Say what God says.
That's better.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah. Amen.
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 That's what we need to do, church.
Ndio tunafaa kufanya kanisa.
We just need to say what God said.
Sema tu kile Bwana anasema.
When your husband is complaining about the mountain,
Bwana wako anapoteta kuhusu mlima,
well, don't say it the way I told you to say it.
usiseme vile nilivyokuambia, usimshautie ndugu, atanaweza kasirishana.
You say, dear, just say what God said.
Unamwambia dear, sema tu vile Bwana anasema. Kwa upole, ndugu na dada. Amen.
Amen. Say what God said.
Sema kile Bwana anasema.
What if we, see, Mark 11 said that you get what you say.
Mark 11 inasema kwamba utapokea kile unasema.
What if we got everything we said?
Na je, kama ukipokea kile yote unasema, na wewe unajua ni mambo gani unasema,
Because you know what we say. Oh, it's getting worse.
inakuwa wasi, kwa hivyo utapokea hiyo.
I'll never get out of this problem.
Sitatoka kwa hii shida, kwa hivyo itakuwa hivyo.
Isn't that what people say?
Hivyo si ndivyo watu wanavyosema?
I'll never pay off my bills.
Sitawahi lipa deni zangu,
I'm never going to get well.
sitawahi pona,
My children will never get saved.
watoto wangu hawatawahi kuokoka.
That's not what God wants. What if we got what we said?
Na je, kama hiyo yote unasema ndio utapata?
The truth is, we are.
Ukweli ni kwamba tunapokea vile, tunayapata hayo.
We are.
Hayo tunasema kweli tunayapata.
How many knows our words are a door?
Unajua kwamba maneno ni mlango.
And our words are opening a door to either God or the devil.
Maneno yetu yanafungua mlango kwa Mungu au hata kwa shetani.
Amen.
Amen.
Words of doubt and unbelief open the door for the devil to come in and keep making things worse.
Unafungua mlango kwa shetani na kuingia ndani na kutenda yale mabaya tu.
I'm careful about what I say.
Mimi huchunga sana yale maneno na yanena.
I want to say what I want.
Nataka kusema tu yale mimi nataka.
I want to say what I believe.
Nataka kusema yale naamini.
Amen. See, people really do say what they believe.
Amen. Watu kwa katika kunena kwao husema yale wanaamini.
But most of the time they're believing in the wrong thing.
Lakini ubaya ni kwamba kile unaamini ni kile kibaya.
They're believing in the bad thing.
Wanaamini ile jambo ambalo ni mbaya, yale mabaya.
The doubtful thing. Amen?
Amen.
But we need to believe in the Word of God.
Hebu tuamini neno la Mungu.
Believe what God said.
Amini kile Mungu anasema.
But not just believe it with our head.
Sio tu kuamini na akili yako.
You know, people say, all you have to do is believe.
Watu husema tu tunafaa tu kuamini.
That's not what the Bible says.
Sio vile Biblia inasema.
Amen?
Amen.
You can't even get saved like that.
Hauwezi okoka na njia kama hiyo.
Romans 10, verse 9 and 10.
Roman 10:9 mpaka 10.
If you confess with your mouth
Ukiconfess na mdomo wako Yesu Kristo na kuamini ndani ya moyo wako ya kwamba Bwana amemfufua kutoka kwa wafu, wewe utakuwa wa kuokolewa.
with the Lord Jesus and believe in your heart that God has raised him from the dead, thou shalt be saved. Did you catch that?
Umeshika hiyo.
If you confess with your mouth and believe in your heart, you got to speak and believe.
Ukiconfess kwa mdomo wako na tena uamini moyoni mwako, lazima unene na hata kuamini.
Everything that ever happened in the Bible, they didn't just believe it, they spoke it.
Mambo yote yashawahi katika Biblia. Hakuamini tu, waliinena pia.
Hallelujah.
Amen.
When the children of Israel were closed in between Pharaoh and the Red Sea.
Wana wa Israeli walipokuwa katikati ya Farao na bahari ya Shamu.
Hallelujah.
Haleluya.
Moses is whining to God.
Musa amepinduka na ndio huyo anaanza kumlilia Mungu.
Come on, how many know sometimes our prayer life sounds like whining?
Unajua wakati mwingine maombi yetu ni kama tu kulia, tunalia.
Oh, maybe that's just me.
Labda ni mimi peke yangu tu.
And Moses said, God, why is this happening to us?
Musa anasema, Bwana, kwa nini haya yanatutendekea?
Don't you love us, God?
Kwani hautupendi Bwana?
We're going to die.
Tutakufa hapa.
I don't know what he said, but I'm just guessing.
Sijui ni gani alisema, lakini you guess, tuna guess.
Amen?
Amen.
God basically said, shut up.
Bwana kama tu alimwambia nyamaza wewe.
Stick that rod out over the sea.
Chukua hiyo fimbo ionganishe katika maji.
That rod represented the word of God.
Hiyo fimbo ili represent neno la Mungu.
Put the rod out over the sea.
Iweke, inyooshe juu ya bahari.
Amen?
Amen.
And how many know God destroyed the Egyptian army that day?
Na mnajua siku hiyo Bwana alimaliza Egypt, army ya Egypt.
Hallelujah.
Amen.
It was because of the word of God.
Ni sababu neno la Bwana
God told him, I'm going to bring you out of Egypt.
alikuwa ameshamwambia kwa neno lake, nitawatoa kutoka Misri.
When we feel trapped in life,
Tukisikia ni kama tuko trap maishani mwetu,
when we feel like there's no way out,
tukihisi ni kama kwamba hakuna njia ya kutoka,
we have to hold up the Word of God.
lazima tuinue neno la Bwana,
We need to speak and declare the Word of God.
lazima tunene hiyo neno la Bwana.
Release the power of the Word of God.
Achilia nguvu ya neno la Bwana.
We've got a weapon.
Tuko na silaha.
Hallelujah.
Amen.
We need to speak that word.
Lazima tunene hilo neno.
Hallelujah.
Amen.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
I want to talk about another weapon we have today.
Nataka kunenea kuhusu silaha ingine tuko nayo siku ya leo.
Amen.
Amen.
But before I do,
Lakini kabla sijanena, nataka kuwakumbusha kwamba
I want to remind you that when God told Joshua to take Jericho,
wakati Bwana alimwambia Yoshua achukue mji wa Yeriko,
he didn't tell him only believe,
hakumwambia amini tu, ati amini tu.
just believe. No.
Hapana.
He said, go tell the people this.
Alimwambia enda uwaambie watu hivi.
I know I talked about this last year when I was here.
Najua mwaka uliopita nilinena kuhusu hii,
But he said, tell them that I have given you the city.
lakini waambie ya kwamba nimekupatia mji.
The city was still locked up.
Mji bado ulikuwa umefungwa.
Amen.
Amen.
But God said, tell them I've given you the city.
Lakini Bwana akasema waambie watu nimewapatia mji huo.
See, it doesn't matter how bad the situation looks.
Haijalishi vile vitu vinaonekana vibaya.
It might look like there's no way out.
Inaweza onekana ni kama hakuna njia nje, hakuna kutoka katika hiyo jambo.
There's no escape. It might look like it's never going to get any better.
Inaweza onekana kana kwamba Kutawahi kuwa kuzuri, lakini nena neno la Bwana tu na mambo inaanza kubadilika.
But you speak the word of God anyway, and it begins to change. Amen.
Amen.
Joshua said, God has given us the city.
Joshua akasema Bwana ametupatia mji huu.
He had to say what God said
Lazima angesema kile Mungu amesema
in order to receive what God had.
ili aweze kupokea kile Mungu amewapatia.
Oh, let me say that again.
Wacha nirudie tena.
He had to say what God said
Lazima angesema kile Mungu amesema
in order to receive what God had.
ili kupokea kile Mungu alikuwa amepokeza.
Amen.
Amen.
Turn and tell your neighbor again, say what God said.
Hebu ambia jirani. Amen.
Oh, you're preaching real good today.
Mnahubiri vyema siku ya leo.
Hallelujah.
Amen.
God always told the people to say what he said,
Bwana aliwaambia watu mara mingi waseme kile yeye amewaambia,
to declare his word.
wanene neno lake.
God told Elijah,
Bwana akamwambia Elijah,
it's not going to rain only at your word.
hakutanyesha ila tu wewe unene.
And so they went into a drought.
Na sasa kukawa na ukame.
And when God was finished his purpose in the drought,
Na wakati Mungu alimaliza ile kazi alikuwa anafanya wakati wa ukame,
Elijah said to Ahab, get down off the mountain.
Elijah akasema, akamwambia Ahab, shuka kutoka kwa mlima, nasikia sauti, nasikia sauti ya mvua kuu inakuja.
I hear the sound of the abundance of rain. Nobody else could hear anything.
Hakuna mtu mwingine angesikia, hakuna mtu mwingine angeona jambo lolote, lakini Elijah alisikia, sababu alisikia kwa imani.
Nobody else could see anything. But Elijah could, because he heard it by faith. People might not be able to see a future for your children,
Watu wanaweza kuwa hawaoni future ya watoto wako, lakini wewe lazima uione, wewe lazima uiamini, wewe lazima unene.
but you've got to see it. You've got to believe it. You've got to speak it. Amen.
Amen.
They might not be able to see your cloud coming,
Wanaweza kuwa hawaoni wingu lako likija, wewe lazima uone wingu lako.
but you've got to be able to see it by faith. You've got to be able to see things getting better in your life.
Wewe unafaa kuona mambo yakiwa mazuri maishani mwako.
You've got to be able to catch a vision of your marriage getting better.
Wewe unafaa kuwa na maono ya ndoa yako ikiwa nzuri.
Catch a vision of getting a better job.
Uwe na maono ya ukipata kazi nzuri.
Catch a vision of having more shillings in your pocket.
Amen. Maono ya kuwa na hata fedha nyingi mfukoni mwako.
How many believe God wants to bless his people?
Wangapi wanaamini Mungu?
People say, you don't preach that prosperity gospel, do you?
Watu wanauliza, wewe uhubiri hiyo mahubiri ya prosperity?
I said, no, but I don't preach a poverty gospel either.
Nasema hapana, lakini sihubiri kuwa na fukara. Bwana asifiwe. Amen.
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 God wants to bless his people.
Bwana anataka kubariki watu wake.
But we've got to see it by faith first.
Lazima tuione kwa imani kwanza.
Elisha said, get down off the mountain.
Elijah akasema shuka kutoka kwa mlima.
I hear the sound of abundance of rain.
Nasikia sauti ya mvua kubwa ambayo inakuja.
In other words, I hear it thundering.
In other words, nasikia kwamba kuna hata ngurumo.
They have like, you hear what?
Wewe unasikia nini?
I don't hear nothing.
Mimi sisikii chochote. Amen.
But I believe I'll get down anyway.
Lakini nimeamini leo nitashuka tu vile umeniambia.
Just in case.
In case kweli hivyo unasema.
You said it wasn't going to rain, and it hasn't rained in 3 years.
Wewe ulisema hakutanyesha na hakujanyesha miaka 3.
I believe I'll get down off the mountain.
Wacha nimeamini kile unasema, ninashuka kutoka kwa mlima.
Amen?
Amen.
You see, because Elijah was hearing by faith.
Elijah alikuwa anasikia kwa imani.
Hallelujah.
Haleluya.
You got to hear by faith.
Lazima usikie kwa imani.
Elijah could hear something rumbling in his spirit.
Elijah angesikia jambo ambalo inaanza kuchemka ndani ya roho yake.
God. Amen.
Amen.
He could feel change coming.
Alianza kuhisi mabadiliko yakija.
He could feel a change in the atmosphere.
Angehisi kwamba kuna mabadiliko katika ulimwengu.
How many know when it's about to rain,
Unajua wakati ni karibu kunyeshe, kuna vile upepo huanza kupita tu.
the wind starts blowing? Amen.
Amen.
You can feel that refreshing coming.
Unaanza kusikia kuna kitu inakuja tu kwa hiyo upepo ambao inakupiga.
The atmosphere changes.
Unasikia climate imeanza kubadilika kidogo.
Elijah could feel the change in the atmosphere in his spirit.
Elijah alianza kuhisi mabadiliko ndani ya roho yake.
Remember, other people might not be able to see it,
Kumbuka wengine hawaoni ama hawahisi kile wewe unahisi, lakini kwa imani wewe uione.
but by faith you have to see it. We have to see it.
Amen.
They might not be able to hear anything different,
Labda hawasikii chochote,
but you've got to hear it.
lakini wewe lazima usikie.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
He said, get down off the mountain.
Alisema shuka kutoka kwa mlima, kutanyesha.
It's going to rain.
I hear the abundance of rain.
Nasikia mvua kuu inakuja.
That took a lot of faith.
Hiyo ilichukua imani kuu.
He didn't say, I think it's going to shower just a little bit.
Hakusema ninadhania kwamba kutanyesha,
There'll just be a few splatters of rain.
kutakuwa tu na kadrizzle kidogo.
No, he said abundance of rain.
Alisema mvua nyingi inakuja.
How many are believing for abundance?
Na wangapi wanaamini makubwa kuja mengi?
Amen. Why? Why should we believe in abundance?
Kwa nini tuamini?
Because he's the God.
Kwa sababu yeye ni Mungu, kwa sababu yeye ni Mungu wa nyingi zaidi.
Because he's the God of more than enough.
Amen.
Sometimes people pray like their faith is.
Wakati mwingine watu huomba ni kama vile tu imani yao ilivyo.
I think I said this last year.
Nilisema hivi ile mwaka iliyopita.
Sometimes people pray like this.
Wakati mwingine watu huomba namna hii,
I don't know your money will say this. But they need this much shillings.
wanahitaji kiasi fulani, imefika labda mahala hapo,
I don't know. They need to, let's say they need 1,000 shillings.
tuseme wanahitaji 1,000.
Yeah. And they say, oh Lord, if you could just somehow give me 1,000 shillings.
Nasema Bwana, ukinipatia tu hata kama ni 1,000 tu hivi, Bwana tafadhali
Come on, God. Work something in heaven.
fanya tu jambo mbinguni, kitu tu Bwana.
I don't know what you've got to do. I know it will be hard for you.
Najua labda itakuwa ngumu kwako kunifanyia,
But do it if you can, God.
lakini kama unaweza Bwana, hebu fanya tu.
As if they think that God is in heaven going,
Wanafikiria Bwana yuko mbinguni anatoka jasho sababu ya hiyo ombi.
angels, come over here.
Anaita malaika, hebu njooni hapa, njooni hapa malaika.
We got a tough one here.
Kuna jamaa hapa hivi ambaye mgumu kiasi.
Come on now. He's the God of more than enough.
Yeye ni Mungu wa nyingi zaidi hata.
What if we prayed like this?
Na je, kama tukiomba namna hii, kama unahitaji 1,000, na je ukiitisha 2,000?
If we need 1,000, what if we prayed for 2,000? Because it's the same with God.
Hiyo ombi ni ombi kwa Mungu, kubwa ama ndogo.
The Bible said he owns the cattle of 1,000 hills,
Biblia inasema kwamba yeye ndio mwenye hiyo cattle yote iko katika milima 1,000.
the cars of 1,000 car lots,
Sababu, amen.
the cars of 1,000 car lots.
Hata magari, amen, ni zake zote hizo elfu na elfu.
Okay, that's my version.
Amen. Hiyo ni version yangu.
But it's the same. Amen?
Lakini ni same tu na ile ng'ombe, cattle.
Amen? God owns it all, doesn't he?
Mungu ndio mwenye kila kitu.
He said the gold is mine and the silver is mine.
Dhahabu ni yangu, hata fedha ni yangu.
The banks think it belongs to them.
Yote banki wanafikiria ni zao, lakini Mungu ndio mwenye hiyo banki.
But God owns the bank. Am I preaching at the right church?
Amen. Amen. Ninahubiria kanisa vile inafaa.
Amen. Hallelujah.
Amen.
So Elijah spoke the word.
Elijah akanena neno.
Hallelujah.
Amen.
We've got to speak the word in our life.
Lazima tunene neno.
Amen.
Amen.
Now I want to talk about another weapon.
Amen. Nataka kuzungumzia sasa silaha nyingine.
I said the word is a weapon,
Nilisema neno ni silaha.
but also worship is a weapon.
Hata kuabudu ni silaha.
Worship is a weapon.
Hata kuabudu ni silaha.
Hallelujah.
Hallelujah.
Second Chronicles chapter 20.
Chronicles wa pili chapter 20.
Let me just tell you the story.
Wacha tu niwaambie hadithi yenyewe.
So the children of Moab and the children of Ammon were, and the Ammonites came against Jehoshaphat, the Bible says.
Amoabi na Ammonite
Enemies came against Jehoshaphat.
wakuja kupigana na Jehoshaphat.
And the Bible said he feared the Lord and he set himself to seek the Lord.
Aliogopa Mungu na akaenda kumtafuta Mungu,
And he proclaimed a fast in all of Judah.
na akasema kuwe na watu kufunga Juda nzima.
Amen.
Amen.
And the Bible says that the Spirit of the Lord came upon one of the prophets.
Ati Roho wa Mungu akaja juu ya mmoja wa wale manabii,
And he said, the prophet said, be not afraid nor dismayed,
wakasema msiogope,
for the battle is not yours, but God's.
kwa sababu vita sio yenu, Vita ni za Bwana.
How many believe that today?
Wangapi wanaamini hivyo siku ya leo?
The battle is not ours, it's God's.
Vita sio yako, ni ya Bwana.
But there's a problem there.
Lakini kuna shida mahala pale.
Do you ever sing the song, Take Your Burden to the Lord and Leave It There? Do you know that old hymn?
Ushawaimba wimbo peleka shida zako kwa Bwana uziache pale?
Yeah? Yes, no, or maybe.
Amen. Labda tuwaijua.
Which? Do you know the song? You two know the song.
Unajua hiyo wimbo?
Take your burden to the Lord and leave it there.
Unajua hiyo wimbo?
Anyway, it's an old song.
Take your burden to the Lord. Amen.
Yeah, it's an old song.
Take your burden.
But what Christians do,
Lakini Wakristo hufanya hivi.
they take their burden to the Lord
Wao hupelekea Mungu mizigo yao, alafu wanarudi nyumbani na mizigo yao.
and they take it back home with them. They forgot to leave it there.
Wao husahau kuacha mzigo kwa Bwana.
Amen?
Amen.
But the battle is not ours.
Lakini vita si vyako, vita ni vya Bwana.
The battle is the Lord's. Hallelujah.
Haleluya.
We are but human.
Sisi ni binadamu tu, hatuna nguvu.
We don't have the power. Do you know that?
Unajua hivyo?
Not really.
Sio dhani.
What we've got is authority.
Kile tuko nayo ni mamlaka.
Huh?
Amen.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
And when we speak in the name of Jesus, his power comes on the scene.
Tunaponena katika jina la Yesu, nguvu yake sasa inakuja pale.
Amen?
Amen.
And so the battle is not ours, but the Lord's.
Kwa hivyo vita si vyako, vita ni vya Bwana.
We need to remember that.
Lazima tukumbuke hivyo.
All we have to do is speak the word
Kile tu tunafaa kufanya ni kunena neno na tuanze kumwabudu Mwenyezi Mungu.
and begin to worship the Lord. The word is a weapon, and worship is a weapon.
Neno ni silaha, kuabudu ni silaha.
Amen.
Amen.
And the prophet said, just set yourself and stand still
Nabii akasema simama tu hivyo na muone mkono wa Bwana.
and see the salvation of the Lord. He said, fear not, nor be dismayed.
Akasema usiogope.
Amen.
Amen. Na msio na wasiwasi.
And the Bible said that God, through this prophet,
Na Biblia inasema Bwana kupitia huyu nabii
said a strange thing.
akasema jambo ambalo ilikuwa very strange.
They're going to go into battle.
Wanaenda katika vita, lakini Bwana akawaambia walipokuwa wanaenda vitani,
And God said, bring out the praise team.
leteni akina Nancy, praise and worship.
Huh? Bring out the worship team.
Leteni watu wa kuabudu. Amen.
Now the rest of y'all ought to like that. You know, if you're going into battle, put them in front, yeah.
Amen. Unajua kama unaenda vitani, waeke pale mbele.
Amen.
Amen.
He said he appointed singers that they should praise the beauty of holiness.
Akasema wakaleta waimbaji waanze kuabudu,
And they went out before the army,
na wakaenda mbele ya jeshi,
and they were to say this, praise the Lord, for his mercy endureth forever.
na walikuwa waseme hivi, sifuni Bwana kwa kuwa masi yake ni ya milele na milele.
That was God's battle plan.
Hiyo ndio ilikuwa mpango wa Mungu wa kwenda katika hii vita.
And they're like, wait, wait, wait a minute, God. Wait, wait a minute.
Wakaanza kuuliza, hebu ngoja Bwana kidogo, hebu angalia hivi,
Check this. We're going to against our enemies.
tunaenda kupigana na wale adui zetu.
There are many of them.
Wale adui wetu ni wengi, wako na jeshi iko na nguvu, wako na ni kama taifa tatu mahala pale, lakini wewe kile unataka ni kwamba tuimbe.
They have a strong army. There's like 3 nations of them. And you want us to sing? Come on, God.
Hebu Bwana, jambo hili haieleweki.
They're going to laugh at us.
Wale jamaa watatucheka.
You know they will.
Wewe unajua watatucheka. Amen.
Excuse me.
Amen. Amen.
I'm having joy in the Lord's house today.
Amen.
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 That's a crazy plan.
Hii plani yako Bwana ieleweke.
But how many know God's plan does not always make sense?
Lakini wangapi wanajua kwamba mpango wa Mungu sio lazima iwe ya kueleweka?
Amen?
Amen.
But he said, yeah, just send the worshipers out first.
Lakini akasema wewe tuma wale wanaabudu waende kwanza.
All the soldiers are back here with their weapons.
Wa majeshi wakae nyuma na silaha zao.
Big, strong men.
Watu wale wakubwa wako na muscle wakae huku nyuma.
And the worshipers are out front.
Lakini wale wanaosifu ndio wawe pale mbele.
I don't know, maybe they have a tambourine.
Wawe na wanacheza na vinanda vyao pale.
And they're saying, the Lord is good and his mercy endures forever.
Wow. Yesu ni the Lord is good and his mercy endures forever. Hiyo ndio wimbo waenda wakiimba.
He said, wait, what else? They said, what else you got?
Wanauliza gani tena?
The Lord is good and his mercy endures forever.
The Lord is good and his mercy endures forever. Nyimbo tu wanaenda wakiimba.
That's it.
Hiyo tu.
That's it.
Hiyo tu.
They just kept singing, the Lord is good
Walienda kuendelea kuimba kwamba Bwana ni mwema.
and his mercy endures forever.
Mercy yake ni ya milele.
But you see, here's the secret.
Lakini hii ndio siri.
If we really believe the Lord is good, and we really believe his mercy endures forever,
Ikiwa tunamwamini kwamba Mungu kweli ni mwema, na kweli tunaamini kwamba mercy yake ni ya milele, atapigana vita vyetu vyote,
he's going to fight every battle. He's going to defeat every foe.
atamaliza adui zetu wote,
And we are going to be victorious in the name of Jesus.
nasi tutakuwa washindi katika jina lake Yesu Kristo.
Somebody give God praise like you believe it.
Hebu sifu Bwana.
All right. He said, if you'll do this, he said the Lord will set ambushes against them.
Akasema mkitenda hivi, Bwana ataweza kuwatokea wale adui zenu,
The Lord will trap your enemy.
atawachapa wale adui zenu.
Oh, the enemy thinks he's so smart.
Adui anaona ni kana kwamba yeye ako na hekima zaidi, anaona ni kama yeye ako na tricks nyingi sana hapa na pale.
He's so conniving. God said, if you'll just praise me.
Bwana anasema wewe ukiniabudu tu mimi,
Come on. If you'll just praise me.
kama tu utaniabudu, ikiwa tu mtaendelea kuniabudu na kunisifu na kunena neno na kuzidi kuniabudu, ikiwa tu mtafanya vile, nami nitaenda na kuwashika wale adui zenu, nitawafungia wale adui zenu, nitawaweka wale adui zenu katika kifungo fulani.
If you'll just worship me. Speak the word and worship me. If you'll just do that, he said, I'm going to trap them. Huh? I'm going to put your enemy in a trap. I'm telling you this morning, child of God, if we will speak the word and we will worship God, God will trap our enemy.
Nawaambia siku ya leo, watoto wa Mungu, kama tutanena neno na tutaabudu Mungu, Mungu ataenda na kuwashika adui zetu.
Amen.
Amen.
And even when it looks like it's getting worse,
Hata ikionekana kana kwamba inakuwa mbaya zaidi, lazima tukumbuke, lazima tuambie Bwana, Bwana,
we need to remember, we need to say to the Lord, God, you've almost got them.
karibu, naona karibu wamalize sasa, naona umewamaliza sasa,
God, you're closing in. My enemy is about to disappear
naona adui wangu sasa ni karibu watoweke,
because the Lord is good and his mercy endures forever.
sababu Bwana ni mwema
Give God praise.
na mercy yake ni milele. Tumpe sifa.
Woo!
Amen.
Hallelujah.
Amen.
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 Hallelujah.
Hallelujah.
There's a story about many years ago.
Kuna hadithi ya miaka mingi iliyopita,
America was in Korea,
Amerika walikuwa kule nchi ya Korea.
and we were fighting the communists
Tulikuwa tunapigana huko na hiyo serikali ya kule huko North Korea.
in North Korea. And there were certain American generals,
Kuna majenerali fulani wa Amerika
and the Koreans had them surrounded, the North Koreans.
na wale wa Korea walikuwa wamewazingira wale majenerali wa Amerika.
And one of the generals looked at his troops
Mmoja wa wale jenerali akaangalia jeshi lake
and he said, we finally got them.
akasema, sasa tumewashika, na hao ndio wamezingirwa, hawatatoroka sasa kutoka kwetu.
They'll never get away from us now.
Na hao ndio wamezingirwa, lakini wanasema vile.
Oh, you didn't get that. Okay. All right. Let me tell the story again.
Amen.
The Koreans were surrounding the Americans.
Wa Korea walikuwa wamezingira hawa wa Amerika.
And the American general says,
Amerika jenerali wake ambaye amezingirwa sasa, yeye anasema sisi ndio tumewashika, wao hawatakimbia.
we've got them now. They'll never get away.
Amen. Amen.
Yeah.
Amen.
That's what we need to tell God.
Hivyo ndivyo tunafaa kumwambia Mungu.
It might look like the devil's closing in.
Inaonekana ni kana kwamba shetani ndiye amekuzingira.
We need to say, we've got them now.
Unafaa kusema nimemshika sasa.
God, they'll never get away this time.
Amen. Amen.
Yeah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Look at somebody and say, worship is a weapon.
Angalia mtu mwambie kuabudu ni silaha. Worship is a weapon.
Hallelujah.
Amen.
I'm telling you, you can worship your way out of trouble.
Waweza kuabudu na mpaka uondoke katika shida zako.
The devil hates the worship of God.
Shetani anachukia kuabudu Mungu.
Worship will turn the tide.
Kuabudu kunaweza badilisha vile mambo inaenda.
Worship will change the situation.
Kuabudu kuweza kubadilisha vile mambo yalivyo.
Worship will turn it around.
Kuabudu kuweza kubadilisha mambo na kuwapindua.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
You remember when you were lost?
Kumbuka wakati ulikuwa umepotea, kabla umjue Mungu, haukutaka kwenda kanisani.
Before you came to the Lord, you didn't want to go to church, right?
Kwa nini?
People ask you to come to church.
Watu wanakuambia njoo kanisani, unasema hapana, sidhanie.
Say, I don't think so. When you did come, you felt all funny,
Lakini wakati ulipokuja ulianza kuhisi fani kidogo ukiwa kanisani, ni kama wewe sio kama wale wengine.
like you were different, you know. Why was that?
Kwa nini?
Because the Holy Spirit in them
Kwa sababu Roho wa Mungu ndani ya hao watu
was different than the Spirit in us.
alikuwa tofauti na roho yule yuko ndani yako.
Right? Amen. We were running from God.
Amen. Tulikuwa tunatoroka kutoka kwa Mungu, lakini kuna kitu ilitendeka.
But something happened. Some mother started praying.
Kuna mama fulani alianza kuomba, kuna baba fulani alianza kuomba na akaanza kunena neno la Mungu juu yako.
Some daddy started praying. They started speaking the word of God over us. Somebody started praying.
Kuna mtu alianza kuomba,
Somebody started binding the devil off of our life.
kuna mtu alianza kufukuza shetani kutoka kwa maisha yetu.
Amen?
Amen.
And then all of a sudden, we thought, you know that church, it's not that bad.
Na kukafika tu ghafla ukaanza kuona na kweli kanisa si mbaya.
I kind of like that victory.
Nikiingia vitu ninasikia ni kuzuri.
Yeah. Those folks are nice down there.
Hawa watu ni wazuri, sio wabaya vile nilifikiria.
I believe I'm going to give it one more shot.
Wacha nijaribu, wacha nirudi tu tena siku nyingine.
Bad decision.
Maisha yako hivyo imebadilika.
God had them surrounded.
Mungu amekuzingira.
Amen.
Tuko pale.
Amen.
Amen.
But it was prayer and worship that turned the tide.
Lakini ni maombi na kuabudu ilifanya mambo yakabadilika.
Somebody prayed.
Kuna mtu aliomba, mtu alinena neno.
Somebody spoke the word. I can remember I grew up in a Christian home.
Naweza kumbuka nilikuwa katika nyumba, familia ambayo ni ya Kikristo, na
I know everybody didn't. Everybody did not.
kila mtu hakuwa hivyo, lakini hiyo ni story yangu mwenyewe.
But that's my story. And my parents thought you had to get on your knees to pray.
Wazazi wangu lazima uwe katika magoti yako.
It's a good way to pray.
Ni njia nzuri ya kuomba, sio hiyo njia tu pekee, lakini ni njia nzuri.
It's not the only way, but it's a good way. So we had to, in the living, you call it living room. What do you call it? In the living room, we all had to find a place to get on our knees every night.
Tukiwa mezani, kwa hivyo tulikuwa tunatafuta mahali na kwenda kwa magoti yetu.
It wasn't an option.
Haikuwa ati ungefanya ama usifanye, ni lazima kila mtu angepiga magoti.
Even those of us who were lost.
Hata wale wetu ambao walikuwa wamepotea lazima wangepiga magoti. Amen.
All right, children, come in. It's time to pray.
Watoto njooni wakati wa kuomba.
Okay.
Haya sasa wanatii. Amen. Amen.
I didn't know how to pray.
Sikuwa najua vile kuomba, hata sikuwa naelewa kabisa.
Not really. But I had to listen.
Lakini lazima ningesikiza.
And I listened to my mom and dad saying, oh God, save our lost children.
Ningesikiza mama yangu na baba yangu wakiomba, wakisema, oh Bwana, okoa watoto wetu waliopotea, usiache waende kwa shetani.
Don't let them go to hell. They prayed conviction right down on me.
Walinena mpaka nikaanza kuhisi ni mimi naambiwa.
How many know? You know conviction?
Amen.
Yeah. I began to feel guilty about my sins.
Nikaanza kuona hakika nimekosea, ni mimi naambiwa.
Amen? They're dirty, rotten sinners. No, they didn't say that. They're sinners.
Hawa ni wenye dhambi, wanakimbia kutoka kwako Mungu, wanahitaji kuokolewa.
They're running from you, God. They need to be saved. Oh, God, don't let them go to hell.
Bwana, usiache waende kwa shetani.
I thought, I'm going to hell.
Mimi nikashindwa, kwani mimi naenda kwa shetani?
I don't want to go to hell.
Sitaki kwenda kwa shetani.
Amen.
Amen.
And as a young boy,
Na nikiwa kama kijana mdogo, nikatembea tu hapo kanisani pale mbele na nikajipeana maisha yangu kwa Kristo.
I walked down the aisle and gave my heart to Jesus. Amen.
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 Worship is a weapon.
Kuabudu ni silaha.
Worship is a weapon.
Kuabudu ni silaha.
Turn and tell your neighbor, worship is a weapon.
Ambia jirani wako, worship is a weapon.
But I want you to notice that the worshipers had to go first.
Hebu angalia kwamba wanaoabudu walibidi waende mbele, praise team.
Judah had to go first.
Juda lazima wangeenda mbele.
Amen?
Amen.
Usually, it's not the worshipers that go first.
Kawaida sio wenye worship ndio walikuwa mbele, ni wale wenye mashujaa ndio walikuwa pale mbele.
It's the worriers. Now, I didn't say warriors. I said worriers.
Yes, yes. Mashujaa.
People who worry.
Oh, sorry.
It's okay.
Wale watu ambao wako na kiwewe. Amen.
Usually, yeah, it's the worriers that go first.
Amen.
They're worrying instead of worshiping.
Amen. Sababu wao wanatetemeka pale badala ya kuworship.
Yeah, it rolls off the tongue nicely in English.
Amen.
I'm sorry.
Amen.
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 God said, I want the worshipers to go first.
Anasema nataka wanaoabudu wawe pale mbele.
Uh-huh.
Amen.
Any worshipers in the house this morning? Yeah.
Yes.
Well, 2 or 3. Yeah.
Amen.
Worshipers. God said, in other words, I want you to put that worry behind you.
Worshipers wako kwa nyumba, hebu nataka muweke hiyo kuwari nyuma yenu na muongoze na kuabudu.
You lead with worship. Amen.
Amen.
You see, many people pray that way.
Watu wengi wanaomba namna hiyo.
Many people pray out of fear instead of faith.
Wengine wanaomba sababu ya uoga, lakini sio kwa sababu ya imani.
They say, oh God, if you don't move, we're not going to make it.
Wanasema Bwana, usipotenda hatutaweza kutoboa.
What if we said, God, you are great.
Na je, tukisema Bwana wewe ni mkuu, wewe ni mkuu Bwana, hakuna mwingine kama wewe, hakuna aweza simama mbele yako.
You are mighty. There is none like you, O Lord. None can stand before you. And I have this little problem.
Na niko na hii shida kidogo tu,
I have this little problem.
niko na kashida kadogo, najua wewe unaweza, sababu vita sio vyangu,
And I know you can handle it. Because the battle is not mine. I said the battle is not mine.
vita si vyangu.
Hallelujah.
Haleluya!
The battle is not mine.
Vita si vyangu, ni ya Bwana.
It's the Lord's. Hallelujah.
Amen.
Now you get to be the Lord. Say it to them. You get to be the Lord.
Wewe sasa utakuwa ndio Bwana. Oh, mimi. Okay, nitakuwa Bwana.
Yeah.
Okay, mimi.
No, wait, wait.
Amen.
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 So we give our trouble to the Lord. Oh God,
Oh Bwana,
I have this problem, and I give it to you.
niko na kaka shida na ninakupatia.
I give it to you, Lord.
Nakupatia.
I'm giving it to you, Jesus.
Nakupatia. Nakupa.
Amen. Isn't that the way we do?
Amen. Hivyo si ndivyo tunafanya?
Yeah. Because, you know why?
Unampa lakini unachukua. Amen. Kwa nini?
It's a control issue.
Ni sababu ya hii hali ya kuwa na control.
We're afraid of giving up control of the situation
Hatutaki kuachilia hiyo jambo iwe ni sisi tuko in control.
because we have to trust God.
Sababu tukifanya hivyo itatubidi tumwamini Mungu.
It doesn't mean we don't do anything.
Sio kumaanisha hatufanyi chochote.
We do what we're supposed to do.
Tutafanya ile tunafaa kufanya, ile Bwana ametuambia tufanye, lakini tunampa yeye awe ndio yuko in charge na control.
We do what God tells us to do. But we give Him control. Today, we're going to leave our burdens here.
Siku ya leo tutaacha shida zetu hapa.
When you go home, if you walk to church,
Ukienda nyumbani, kama ulitembea kuja kanisani,
it's going to be easier to walk home
itakuwa rahisi kutembea kurudi nyumbani.
because you won't have those weights holding you back.
Hautakuwa na huo mzigo tena. Amen.
When we go home, we're going to have more joy, more peace.
Tukienda manyumbani, tutakuwa na furaha nyingi zaidi, amani nyingi zaidi.
Amen.
Amen.
Because we gave it to the Lord.
Sababu tulimpatia Bwana na tutamwabudu Mungu badala ya kuwa ya kujali wakati wote.
And we're going to worship God. Instead of worrying about it, we're going to worship about
Tutamwabudu Mungu kuhusu jambo.
it. Amen. So, Apostle, what if I wake up tomorrow and my problem is still there?
Na je, nikiamka kesho Apostle Gary na nipate shida yangu bado iko pale.
Keep speaking the word and keep worshiping, because God is closing in on it.
Zidi kunena neno na uzidi kuabudu, sababu Bwana anaanza kufungia hiyo shida yako.
Sooner or later, it's going to vanish.
Itafika wakati itapotea, itatoweka. Amen.
And God told the children of Israel, the enemy you see today, you will see no longer forever.
Na Bwana akaambia wana wa Israeli, huyu adui unamuona siku ya leo hautamuona tena. Amen.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Thank you, Jesus.
Amen.
Just keep worshiping the Lord.
Zidi kumwabudu Bwana.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Because the battle is not yours.
Sababu vita si vyako.
We're going to leave today without our worry.
Tutaenda siku ya leo bila kuwa na kujali.
We're going to leave our problem at the feet of Jesus.
Tutaacha shida zetu pale miguuni mwa Yesu Kristo.
How many have figured out that God is smarter than you are?
Ni wangapi wameelewa mpaka sasa kwamba Mungu ako na hekima zaidi yako?
He's stronger than we are.
Ya kwamba Mungu ana nguvu kukuliko.
He's able to do exceedingly, abundantly, above all that we can ask or think, according to the power that works in us.
Anaweza kutenda makuu mengi hata kuliko yale tunaweza kuitisha au kufikiria, kulingana na nguvu ambayo itafanya kazi ndani yetu.
Hallelujah.
Amen.